Uhali gani mpenzi wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Naam, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na ambaye pia alikuwa waziri mkuu wa taifa hili amefunguka kuhusiana na hii story yake Jalangoo. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba wabunge wote ambao waliweza kufanya mkutano na Rais William Ruto wanafaa kujiuzulu. Aidha, Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba Jalangoo pamoja na wabunge wengine wa Azimio la Umoja wanafaa kujiuzulu kutoka muungano wa Azimio la Umoja ili waweze kutafuta makao mengine. Aidha, Raila amewataja wabunge hao kuwa wasaliti na akisema kwamba wabunge hao wameweza kusaliti chama cha Azimio la Umoja na vilevile muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kusema kwamba itakuwaje wabunge wa Azimio la Umoja wanakula na mpinzani wake wakati ambapo yeye anapojaribu kupigania ukombozi wa taifa hili. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye hii leo amefanya mkutano kule Machakos, anasema kwamba wabunge wote ambao walifanya mkutano na Rais William Ruto wanafaa kuweza kujiuzulu. Ikumbukwe kwamba hii leo yule ambaye alikuwa mbunge ama yule ambaye ni mbunge wa Lang'ata Felix Oduor alipokuwa anajaribu kuenda kuhudhuria mkutano wa Azimio la Umoja kule Machakos aliweza kuzuiliwa na hata akafukuzwa na hakuweza kuhudhuria mkutano huo. Hii ni baada ya wakazi ama wafuasi wa Azimio la Umoja ambao walikuwa wamejawa na kadhabu ambao waliweza kumfukuza yule ambaye ni Jalangoo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga sasa anataka wale ambao ni wabunge wa Azimio waweze kujiuzulu.